Tutaona hadithi ya uongofu ya kiongozi wa Madina na hadithi ya Gideoni. Moja ya hadithi za kusisimua katika historia ya mapema ya Uislamu ni kubadilika kwa Amr ibn Jamuh, kiongozi wa Madina, ambayo iliitwa Yathrib siku hizo. Kama mwabudu sanamu tajiri, alikuwa na mti wenye sanamu iliyoundwa kwa ajili ya nyumba yake, akaipaka manukato na kuipamba. Yeye hakujua kwamba mkewe na wanaye walikuwa waongofu kwenye Uislamu, na kwa msaada wa wanaye waliharibu sanamu ya baba yao wakati alipokuwa amelala, wakaitupa kwenye shimo la takataka nje. Baba yao alikasirika, alichukua, na kwa kuwa hakuweza kujua ni nani alimtendea vibaya, akatundika upanga karibu na shingo ya sanamu ya mbao, huku akiiomba msamaha kwa kuwa ilitupwa nje. Usiku huo, hata hivyo, wavulana wenye ujasiri walishambulia tena sanamu ya nyumbani, na sio tu waliitupa sanamu juu ya lundo la takataka, lakini pia walimfunga mbwa alikufa shingoni mwa sanamu ambapo upanga ulikuwa. Kuna matoleo kadhaa ya hadithi hii, lakini katika kila moja Amir anakabiliwa na wazo kuu kwamba ikiwa sanamu ilikuwa kweli Mungu, inaweza kujitetea. Mungu hahitaji mtu kumtetea. Kwa kweli, sanamu hiyo ilikuwa kuni tu na haikuweza kujitetea. Kwa hivyo ilihitaji msaada, na wakati Amir aliacha kuisaidia, ilibaki kwenye lundo la takataka. Hadithi kama hiyo, lakini zaidi ya miaka 2000 nyuma, inapatikana katika rekodi ya maisha ya Gideoni. Wakati nabii huyu mkubwa alianza kazi yake, aliitwa na malaika wa Mungu kuharibu sanamu ya familia, akafanya hivyo usiku. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikiwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba baba yake na watu wa mji hawakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Wakati wanaume wa jiji waligundua kwamba Gideoni alikuwa ameharibu madhabahu yao, walikuwa tayari kumpiga hadi kufa. Walikuja kumuua, lakini waliulizwa na maneno ya yule mtu aliyejenga sanamu. Sikiza kwa kile baba wa ibada ya sanamu ya Gideoni alisema. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, "Je, mnamtetea Baali au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake." Basi akamwita Yerubaali siku hiyo akasema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Mantiki ndiyo uhalisia. Sio tu kwamba baba wa Amar na Gideoni walitumia, lakini katika mapinduzi ya Amerika, Benjamin Franklin alitumia pia. Aliandika, kama dini ni nzuri, nadhani itajiunga mkono, na wakati haijiungi mkono yenyewe ili maprofesa wake walazimike kuomba msaada kwa nguvu za raia, ni ishara tosha ya kwamba dini hiyo ni mbaya. Wazo hili ndiyo liliruhusu Marekani kukua haraka kuwa taifa lenye nguvu zaidi ulimwenguni. Karibu waanzilishi wote walikuja kutokea nchi zilizo na sheria kali za kidini kulinda dini ya chama tawala. Katika nchi nyingine Ukatoliki ulilindwa, kwa wengine ulikuwa ni Uanglika na kwa wengine ulikuwa ni Ukalvini. Na leo China ni Ubuddha. Katika sehemu zingine za India ni Uhindu. Mahali kama Afrika Mashariki wanapoishi leo ndio Uislamu na Ukristo. Na katika visa hivi vyote, iwe ni Ukristo au Ubuddha au Uhindu au Uislamu, sheria kama hizo ni dharau kwa dini. Karibu wanasema imani ya waumini haina nguvu ya kutosha kushinda mitihani. Lakini ikiwa Mungu hawezi au hatalinda dini kwa nguvu zake kuu, basi kwa nini napaswa kuiamini? Je, sheria za kidini Asije na roho ile ile iliyomkasirisha Amiri wakati sanamu yake ilichafuliwa? Kwani baba yake Gideoni alisahihisha wakati waliwauliza watu wamwache Baali ajitunze? Na ikiwa sanamu inapaswa kuulizwa kujukumu yenyewe, haitaweza ili kumruhusu Mungu ayalinde dini yake mwenyewe. Mawazo haya yalikuwa magumu kwa watu kukubali katika mapinduzi ya Amerika, lakini inastahili kuzingatia. Uhuru wa dini tu ndio unaowaruhusu watu kumwabudu Mungu kwa vile wanaamini kweli ndiyo njia sahihi bila kuteswa. Katika video yetu inayofuata tutaangalia kwa ufupi kile mitume walisema juu ya kuzaliwa tena kwa Mungu kwa serikali ya kidunia.